Ambapo leo Pilipili Show imeweza kuendelea episode ya 4, lakini niko na rais wa Deka, ambapo leo wanafunzi wameweza kujitokeza, lakini ni DOMECO, sio Deka, wameweza kujitokeza kuja kutazama Pilipili Show ambayo imeweza kuendelea hapa katika ukumbi wa New Dodoma Hotel. Niko nao bwana, mambo vipi? Uko vizuri?
Shwari, ni aje? Kama kawa.
Bwana, hapo unaongea sasa kama ulivyokuwa unaomba kura chuoni.
By the way tunaweza tukasema hivyo kwa sababu tumekuwa tukimsaidia MC Pilipili kuipiga promo show hii ambayo imefanyika hapa Dodoma Hotel, na kiukweli kama ambavyo unaona wewe mwenyewe, tumekuwa na jambo ambalo kweli ni heavy kweli kweli na lina uzito wa hali yake. Kwa hiyo ni show ambayo wanafunzi wamefurahi na tunategemea next time kama zinatokea tena show nyingine kama hizi za Pilipili, tunategemea kitu kikubwa sana kwa sababu sasa wanafunzi wameona, wamepata ile test ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Dodoma tumekuwa tuna lack burudani mara nyingi na tuna hizi stand up comedy mara nyingi zikifanyika hapa Dodoma, tumeona tumezoea kuziona da. Kwa hiyo this time tunaziona Dodoma, ni kitu ambacho ni kizuri sana, na unajua wanafunzi wanapenda bata always. Kwa hiyo kuja hapa, kuwepo hapa, kwa kweli wameenjoy sana.
Kumekuwa na bato kubwa sana ama competition kwenye, kuna Chakatu, kuna comedy series, kuna watu baki, lakini MC Pilipili ambayo wengi wanasema kwamba generation ambayo inakuja sasa hivi wanajifunza kwake. Kitu gani ambacho umeweza kukiona kwa MC Pilipili ni tofauti kabisa na watu wengine? Ukumbi wa New Dodoma Hotel kwa mara ya pili tena watu wanasimama.
Yeah, of course tunaweza tukasema MC Pilipili amekuwa kama kiwanda sasa. Unaona amekuwa akizalisha makomedian ambao wanafanya vizuri, na leo pia tumeona vyuo ambavyo vilikuwa vimeweza kushiriki hapa. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamepata chance za kuweza kuperform katika hii stage. Ni stage ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini kupitia hiki ambacho wamekifanya siku ya leo, huenda kikawa kimeanzisha safari yao nyingine katika kitu hiki ambacho wanakifanya cha comedy. Yeah.
Kile ambacho ulikuwa unakitarajia ukiwa unatoka chuoni na wanafunzi wenzako ndicho ambacho umeweza kukita kwenye Pilipili Show.
Nafikiri ni zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Tulifika hapa tukitarajia tu tutaona burudani ambazo tumezoea kuziona kawaida, lakini imekuwa ni zaidi ya burudani ambayo sisi tumeipata siku ya leo. Yeah.
Kitu gani ambacho umeweza kuenjoy sana siku ya leo?
Kwanza nimeenjoy kwa macomedian ambao ni newcomers wanakuja kwenye industry, lakini nimefurahi pia kwa Masai, kitu ambacho amekifanya, amefanya bonge la performance. Kwa of course tumekuwa tukienjoy sana. Pilipili mwenyewe umemuona ni MC, lakini at the same time ana perform pia. Kwa hiyo tunaona vitu vikubwa sana. Si, mimi kwa kweli nipende kumshukuru sana kaka MC Pilipili kwa hiki ambacho amekuwa anakifanya. Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa sababu amekuwa anasaidia watu wengi sasa kuwa push kuweza kufika pale ambapo anahitaji.
Kila mwisho wa mwezi MC Pilipili anakuja na kitu kipya. Mwisho wa mwezi Novemba, kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye Pilipili Show?
Hawa macomedian ambao nimewaona hapa siku ya leo, ambao ni wapya hatujawahi kuwaona kwenye industry. Nategemea kuwaona tena wanapaa kwenye hiyo stage, na nategemea experience ambao wameipata kwenye stage ya leo, wakija for the next time, nafikiri watafanya kitu kikubwa zaidi.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni rais ambaye nimeweza kuzungumza naye akielezea yale ambayo amekuja kuyaona siku ya leo, lakini amesema kwamba nina noti maneno yake, amesema ameona kitu kile ni zaidi ya kile ambacho alitarajia wanafunzi ambao wametoka chuo cha Deka ambao tumeweza kuzungumza naye hapa, rais wao. Hii ni PilipiliTV, ni PilipiliTV ambayo tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye show ya Pilipili, lakini entertainment zote ambazo zinaendelea hapa Tanzania na nje ya nchi. Hii ni PilipiliTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Mimi ni Elikana Obedi, nyuma ya kamera yupo Nasibu.